Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club ililazimishwa sare mbele ya makamu wake wa rais wa zamani, hapa namzungumzia Geoffrey Nyange Kaburu, kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Matokeo hayo yanaifanya Prisons kufuta uteja wake wa miaka 9 tangu mwaka 2009 imekuwa ikipokea vipigo mfululizo kile anapokutana na Simba jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, hali leo ilikuwa tofauti, kwani nidhamu ya uchezaji hasa katika kukaba imeibeba timu hiyo kwa kiasi kikubwa mbele ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia katika upande mwingine, saa 48 baada ya kuachiwa dhamana makamu wa rais wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Geoffrey Nyange Kaburu, ameibukia uwanja wa Uhuru na kuishuhudia Simba ikilazimishwa suluhu hiyo na Tanzania Prisons. Kaburu, mmoja wa wapenzi wakubwa wa soka hapa nchini, ikiwa ni siku yake ya tatu akiwa nje baada ya kupata dhamana, alionekana jukwaani uwanja wa Uhuru kushuhudia timu yake ya Simba. Kama picha mbalimbali ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Kaburu aliingia uwanjani hapo mpira ukiwa tayari umeanza na kwenda kukaa jukwaa kuu, upande ambao mara nyingi hukaa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Wakati anakwenda kukaa jukwaani, alianza kusalimiana na watu mbalimbali akiwemo mashabiki na wanachama wa Simba, hali ambayo iliibua shangwe na vifijo na nderemo kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Kaburu na aliyekuwa rais wa klabu ya soka Simba Evans Aveva waliachiwa kwa dhamana baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwaondolea shtaka la utakatishaji fedha lililowafanya kukaa ndani kwa zaidi ya jumla ya miaka miwili. Huyu ndo aliyekuwa rais wa zamani wa klabu ya soka ya Simba kama tunaweza kumkumbuka, miaka takriban miwili iliyopita Geoffrey Nyange Kaburu aliweza kukutwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo mashtaka ya kutakatisha fedha pamoja na rais wa klabu ya soka ya Simba kipindi hicho Evans Aveva, ambao walikuwa na masakata haya na wakaweza kuwekwa ndani mpaka hivi sasa ambapo ni siku tatu sasa zimepita tangu wao waweze kuachiwa kwa dhamana kutokana na shtaka hilo la utakatishaji fedha kuweza kufutwa ama kufutuliwa mbali na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale jijini Dar es Salaam. Shtaka hili la Evans Aveva pamoja na Geoffrey Nyange Kaburu linawakuta kutokana na zile kutakatisha fedha, ni ile situation ya kuwa na fedha za nje ama unachukua foreign currency na kuwa unazihifadhi kwenye akaunti za hapa ndani ili zile exchange rate iendelee kukua. Kwa hiyo ile ni kosa sana kisheria na halina dhamana, ndio maana tumewashuhudia takriban miaka miwili wakiwa ndani bila kupata dhamana yoyote. Lakini baada ya shtaka hilo kuweza kutupiliwa mbali na hakimu hapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakaweza kuachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo kesi bado hazijaisha, lakini hizi nyingine zinaweza kuwa na dhamana. Ile ya kutakatisha fedha ndio ilikuwa haina dhamana. Kama utakumbuka kipindi ambacho watu hawa wana Evans Aveva pamoja na Nyange Kaburu wanashtakiwa na wanawekwa ndani, ilikuwa ni kipindi ambacho bado Simba haijaridhia kubadilisha mfumo na kwenda kwenye mfumo ambao inajiongoza hivi sasa. Kama utakumbuka miaka kadhaa iliyopita ilikuwa bado kuna mvutano, kipindi cha Aveva kulikuwa na mvutano bado kama wanakubali sahihi kuweza kumpa Mohamed Dewji team, na kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakikwamisha Mohamed Dewji kuweza kuchukua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sasa wanashuhudia, pengine labda walipokuwa huko kwenye mikono ya sheria walikuwa wakiona vyombo vya habari na kushuhudia mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea ndani ya Simba, lakini kwa Nyange Kaburu na Evans Aveva wanakuta sasa utawala mpya, kwani kama unavyofahamu hawa ndo walikuwa watawala wakuu ndani ya kikosi cha Simba na walikuwa wakiongoza timu na klabu kwa ujumla na wanachama wake. Aveva alikuwa rais wa klabu ya soka Simba na Kaburu alikuwa ni makamu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni ngazi za juu kabisa wakiongoza klabu ya soka ya Simba, lakini leo wanarudi na wanakuwa tu kama mashabiki na wanachama wa kawaida, kwani so far uongozi umebadilika. Kama unavyofahamu, bodi ya wakurugenzi inaongozwa na Mohamed Dewji, lakini pia nafasi ile ya mwenyekiti bado iko wazi baada ya Swedi Nkwabi kuweza kujiuzulu, lakini pia kuna watu wengine ambazo ni sura mpya kwenye mpira wa Tanzania. Mtu kama CEO Senzo Mazingisa anakuja kuchukua nafasi.
CEO amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuwa Tanzania hapo kabla, na kina Nyange sijui kama wanamfahamu na kina Aveva, lakini so far klabu ya soka ya Simba imekuwa na utaratibu huyo, imejitengenezea utaratibu huo wa kujiendesha kutokana na mifumo mbalimbali ya kisasa na kuona jinsi gani ambavyo inapiga hatua. Lakini pia wanakuta wachezaji ambao ni wapya ndani ya kikosi. Kama utakumbuka miaka kadhaa hiyo iliyopita hawakuwepo hawa kina Sharaf Eldin Shiboub, kina Chama, kina Sergio Pascal Wawa hakuwaacha ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia unamzungumzia Patrick Aussems Uchebe ambaye na yeye tangu anaondoka kwenye madaraka ya klabu ya soka ya Simba kwa mashtaka aliyokutana nayo hakukutana na Uchebe, kwani Uchebe alikuja takriban mwaka mmoja baadaye, baada ya yeye kuwa ameweza kushtakiwa na hayupo kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anakutana na timu ambayo ni mpya, timu ambayo msimu uliopita ilikuwa na matumaini makubwa sana na ilifanya vizuri sana kwenye Champions League, ikaweza kufika hatua ya robo finali na kufanya vizuri kabisa ikiwakilisha Tanzania, lakini wao hawakuwepo kwenye uongozi, walikuwa ndani na kwenye mashtaka ambayo walikuwa wanayatumikia. Kwa hiyo amekuja kuiona timu ambayo kiukweli imekuwa timu ambayo sio ambayo walikuwa wameiacha, imekuwa timu tofauti sana, imebadilisha mifumo ya kujiendesha, inajiendesha kiuweledi, inafanya timu inacheza vizuri, ina mambo kadha wa kadha. Kama utakumbuka pia msimu ambao wanaondoka Kaburu na Aveva walikuwa wameiacha Simba ambayo haijashinda ubingwa takriban misimu minne ama mitano kuanzia mwaka 2012 baada ya ule msimu ambao Dar es Salaam Young Africans ilichukua goli 5, Simba ilikutana na ukame wa mataji mpaka hapo mwaka 2016 ilipoanza kushinda lile taji la Azam Sports Federation Cup. Kipindi kile finali ilipigwa Dodoma kama utakumbuka, lakini pia ikaja ndio msimu uliofuata baada ya Mohamed Dewji kuanza kuwekeza na kuweka nguvu nyingi kwenye klabu ya soka ya Simba, ndio ikashinda taji la kwanza la ligi kuu baada ya takriban miaka 4. Kwa hiyo ni mambo tofauti ambayo nimeona nikuelezee kipindi ambacho Kaburu hakuwepo na sasa hivi ambapo amekuja. Hebu niachie comment wewe unazungumziaje kurejea kwa Kaburu kwenye uraia. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name AZARALLI Azar Ali, and this is Azar Sports.